Sasa neno ndoa mimi naomba nilitafsiri kwa kifupi sana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nawe daima omba akuongoze nani? Sasa ukiondoa herufi ya kwanza katika ndoa inabaki doa. Hatutazamii pawepo doa katika ndoa yako, hatutazamii hivyo. Lakini pia utakapoondoa herufi ya mwisho, maana ya kwanza ilishaondoka, itabaki do. Yaani maana yake do yamekuwa hivi, kwa maana kwamba liko tatizo litakalokuwa limejiingiza katika ndoa. Hatutazamii uwe na mahangaiko ya kwamba do yamekuwa hivi. Hapana, tunatazamia maisha yako yawe ya amani, yawe ya baraka, yawe ya upendo. Ulipoondoka kwetu umeacha jamii nzima, kuanzia wazazi mpaka jamii, mtu yeyote ambaye amehusika katika jamii. Kule unapokwenda utakuta wazazi, utakuta mawifi, utakuta mashemeji, utakuta na wanajamii wengine. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Katika zawadi ambazo tumekupa ili ukaanze maisha ni nyingi sana, lakini kuna kitu kimoja, kuna chombo kimoja kidogo sana ambacho mtu hawezi kufikiri kina maana gani. Kutakuwa na chujio. Kutakuwa na chujio kutoka katika jamii ile unayoiendea na hii uliotoka. Yawezekana mtu mmoja akawa anakuletea maneno mengi sana, lakini lile chujio naomba liwe chombo cha kuchekecha. Chekecha. Maana hata unga unapopeleka mashineni wakati mwingine unachekecha. Unga mzuri unatoka, lakini kuna vichenga chenga vitatoka. Si unavitupa? Basi na yale mabaya naomba katika yale utakayoletewa, naomba likiingia sikio hili, toa sikio jingine. Mwambie Mungu, hii ndoa yangu naomba uibariki wewe. Mwanadamu hawezi, lakini Mungu anaweza, maana Mungu hajawahi kushindwa katika maisha yetu.
MC Kato Kisha, baby.